Mwa maradhi za moyo. Na husda ni maradhi, ni gonjwa ambalo linaenea haraka na kuwafikia watu. Sasa kina nani wanaoongoza kwa gonjwa hilo? Ikiwa kwa upande wa ukimwi, wataalamu wa kidunia wanatuambia asilimia kubwa wanaoambukizana ni wale wazinifu waliomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asilimia 99 inapatikana katika njia hiyo ya zinaa, ingawa zipo njia zingine kama wanavyosema. Lakini gonjwa la husda, nani anayeongoza kwa gonjwa la husda ndugu Waislam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Islam, na kuihusia nafsi yangu tena kwa mara ya pili kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na kwa utukufu wa siku hii ya leo atujalie sote kuwa wacha Mungu na wenye ikhlasi katika matendo yao. Ndugu Waislamu, kama nilivyotangulia kukwambieni, wanaoongoza kwa magonjwa haya ya kisasa ni wale watu wachafu, ni wale watu wa maasi, ni wale watu waliomweka Mwenyezi Mungu na mtume wake kando. Hawa ndio wanaoongoza kwa maradhi hayo. Na nani basi wanaoongoza kwa maradhi ya husda? Mnaweza mkashangaa, mnaweza mkastuka nikwambieni akina nani basi wanaoongoza. Wa aktharu nnasi isabatan fi hadha almaradhi humul ulamau wal mashaikh. Walioathirika zaidi na gonjwa hili la husda katika ulimwengu wa sasa ni wale mashekhe na maulama wenyewe. Al-Imamu Al-Ghazali, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa anapenda kusema inna baliyatan balaghat shu'umuha an waradat al-ulama an-nara la haqiqun an yuhdhara minha. Hakika hakuna balaa nzito kuliko balaa hii ambayo itakayowapeleka mashekhe wengi kwenda motoni. Ima hakika balaa hiyo inastahiki watu watahadhari nayo, nayo ni gonjwa la husda. Wanawazuoni wanasema unaweza usione shekhe akifanya maasi waziwazi, hata kama hakumcha Mungu, basi kitendo cha kuogopa watu kikampelekea akawa mwenye kujikinga na maasi, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Lakini gonjwa la husda ni gonjwa ambalo halionekani, limejificha sana katika vifua vya mashekhe. Sufyanu Thauri, moja katika watu waliopita zama zilizopita, katika watu wa as-salafu salih, alikuwa anapenda kusema ma akhafu ala dami illa alqurraa walulama. Kisha akasema ma ana qultuhu inma qalaha Ibrahimu an-Nukhai. Anasema hakuna ninayo mkhofia damu yangu kuliko wasomi na maulama. Watu wa kawaida kunidhuru mimi na kunimaliza au kunifanyia matatizo ni vigumu, lakini kwa kuwa mimi ni shekhe, ninaohofia zaidi nafsi yangu ni wale mashekhe wenzangu. Na hayo sikusema mimi, ametangulia kusema kabla yangu shekhe mkubwa Ibrahim an-Nukhai. Waqala al-Ata, Al-Ata na yeye alikuwa anapenda kusema ausani Sufyanu Thauri. Sufyanu Thauri ni mwana wa chuoni mkubwa, anasema Al-Ata amenihusia. Sufyanu Thauri alikuwa akiniambia ihdhari alquraa wahdharni ma'ahum, na kuhusia watahadhari sana wasomi. Husna ya wasomi ni hatari kuliko watu wa kawaida, na mimi pia ni tahadhari, usiniamini kwani mimi ni msomi. Anasema kwani wasomi ukibishana naye juu ya komamanga ukamwambia hili ni tamu, yeye akasema hapana, ligwadu hili, mkabishana, basi anasema inawezekana akaenda kwa kiongozi kukufanyia fitna ili upate matatizo. Ndugu Waislamu, Malik ibn Dinar, mmoja katika watu waliopita, alikuwa anapenda kusema innani aqbalu shahadata alqurrai ala jamii alkhalqi. Msomi akinifuata akanipa ushahidi, akawa shahidi juu ya mtu wa kawaida, nitakubali shuhuda yake. Lakini wala aqbalu shahadata ba'dihim ala ba'dhin liannani wajadtuhum husada, Msomi akinifata akaniletea taarifa za msomi mwenzake, mimi Malik ibn Dinar huwa sipokei, kwa sababu wao ni mahasidi wao kwa wao. Ndugu Waislamu, Al-Fudail ibn al-Ayyad, mmoja katika watu wakubwa waliopita katika zama zilizopita, alimuhusia mtoto wake pale alipohitaji kumjengea nyumba, akamwambia: ya bunayya ishtar li daran ba'idatan min alqurra'i ma li wa liqaumin in dhaharat minni zallatan hatakuni wa in dhaharat alayya ni'matan hasaduni. Ewe mwanangu, bora nyumba hii unayotaka kunijengea unijengee porini, vijijini, huko mashambani. Sitaki kukaa huku mjini ambapo pamejaa mashekhe wengi, mashekhe na wasomi, pahala ambapo wamejaa zaidi, niweke mbali nao, kwani hakika ya wao wana husda sana. Wakigundua nina kasoro wanapatia pointi ya kunidhalilisha na kunifedhehesha, na wakiona nimepata neema au sifa fulani iliyo nzuri, wao wanachukia, kwa nini nimepata sifa hizo? Ndugu Waislamu, anasema mmoja katika watu wa shairi wa Kiislamu, wasbir ala kaidi alhasudi fa inna sabraka qatiluhu, fanya subra juu ya vitimbi anavyokufanyia hasidi yako katika maisha yako, kwani hakika ya subra yako ndiyo itammaliza na kumuua. Annaru taakulu ba'dhuha ba'dhan in lam tajid ma taakuluhu, moto ukikosa kitu chakula inakulana yenyewe kwa yenyewe. Subra yako ndiyo itakayopelekea hasidi wako kujiunguza ndani kwa ndani na hatimaye kupata gonjwa la moyo. Husda imeenea ndugu Waislamu, na asilimia 99.9 wa mashekhe wa zama hizi ndio wanaongoza kwa husda, au madai au wasomi. Inanikumbusha kauli ya Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Saidul Khatir ukurasa 21, alikuwa anapenda kusema taamaltu tahasuda baina al-ulamai faraaitu manshaahu min hubbi ad-dunya fa inna ulamaa al-akhirati yatawadduna wala yatahasadun. Ibn Qayyim anasema nimefikiria, nimetafakari mashekhe kuhusudiana wao kwa wao, wafikishaji wa ujumbe wa Mungu badala ya kupendana na kuwekana karibu, kuhusudiana wao kwa wao. Nikafikiria hilo, nikagundua chanzo chake kila mmoja anahitaji dunia, kwani siku zote shekhe mwenye kuhitaji akhera hawezi akamhusudu mwenzake, bali watakuwa wenye kupendana. Ndugu Waislamu, husda imeenea mpaka baadhi ya waumini katika msikiti huu waliwahi kunifata na kuniambia, shekhe, tunaambiwa huko vetenari mnafata viyoyozi. Husda. Nani basi kakwambia? Utamkuta ni mtu ambaye ni msomi vile vile, naye anafanya kazi hii ya Mwenyezi Mungu, anataka kuvunja watu moyo wasije kusikiliza mawaidha ya Mwenyezi Mungu. Hakuna chochote wala lolote huko vetenari, nyinyi mnafata viyoyozi. Msikiti mpaka unahusudiwa, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wanaopata viyoyozi 200 hawafiki ndani ya msikiti, wote wanapigwa na jua na wako nje, na wao wanafata nini basi? Mmoja katika mashekhe ndani ya Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa utahama, na dalili zake zote ni dalili za kiyama. Amethubutu kuzungumza siku moja katika redio ya Kiislamu na kuizungumza msikiti huu wa vetenari. Sikuwa na haja ya kukwambieni jambo hili la muda mrefu, lakini leo kwa sababu umekuwa munasaba, mada ndiyo inanipa nizungumzie, na akazungumza na kuthubutu kusema kuna kisikiti kimejengwa huko vetenari, si msikiti wala nini, bali ni musalla. Hivi kuna Muislamu anayefurahia misikiti isijengwe? Husda Waislamu, gonjwa ambalo wanaoongoza ni mashekhe wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, hakika ya gonjwa hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikemea ndani ya Qur'ani katika Sura An-Nisaa aya 54, anasema am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, wana nini basi pindi wanapowahusudu watu juu ya neema alizowapa Mwenyezi Mungu. Na maulama wanasema, tega sikio vizuri, ondoka na pointi hii ilikuwa muhimu, inayostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Wanasema hasidi anamchukia Mwenyezi Mungu kuliko yule hasidi wake. Mtu hasidi kabla hajakuchukia wewe juu ya neema ulizopewa na Mwenyezi Mungu, ziwe neema za kidini, ziwe neema za kidunia, kwanza anamchukia Mungu kabla ya wewe. Ikiwa anakuchukia wewe, kwa nini umepata? Kwa nini unasikilizwa? Kwa nini unakubalika? Kwa nini sauti yako inafika mbali? Kwa nini basi maisha yako mazuri? Ikiwa anakuhusudu wewe, bila shaka ameshamwekea chuki yule aliyokupa, kwa sababu wewe huna kosa, wewe umepewa. Aliyepewa ikiwa amechukiwa, je, aliyotoa? Min babi aula, itakuwa ndio anachukiwa zaidi. Ndugu Waislamu, husda ndiyo iliyofarakanisha Waislamu na tukawa makundi katika zama hizi. Hawa wanajiita sisi ni masalafi, wale wanajiita sisi ni matablighi, huyu anaitwa ibadhi, huyu anaitwa sunni, huyu anaitwa ismailia, huyu anaitwa hivi. Hiyo ndiyo iliyopelekea na Mwenyezi Mungu wote kawaita washirikina ndani ya Qur'ani katika Suratu Rum, wala takunu min alladhina farraqu dinahum wala takunu min almushrikina min alladhina farraqu dinahum. Anamwambia Mtume Muhammad, usiwe miongoni mwa washirikina wale waliofarakanisha dini yao, wakanu shia na wakawa makundi makundi. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi inafurahia kheri zake na kuitakia mabaya kundi lingine. Na ndio maana tunasikia watu wakitumia mimbari za misikiti kuwasema Waislamu wenzao, kikundi fulani kiko hivi, tablighi wamepotea, au fulani ni wahabia, au fulani ni hivi. Waislamu kwa Waislamu, hakuna anayoamrisha kusikiliza mziki, hakuna anayoamrisha matusi. Kuna taarifa nimepata majuzi, wiki iliyopita, kuna mashekhe wametoka Yemen kuja kufanya muhadhara, mashekhe tablighi wanaozunguka duniani kuja kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Wakafika katika msikiti wa Qiblatain. Wana kawaida mtu yeyote wanamuingia, uwe vyovyote vile, wakikukuta msikitini anakukamata, atakwambia ujumbe wa Mungu, maneno mazuri. Huyu hakwambii matusi, huyu hakwambii maneno mabaya, anakupa maneno ya Mungu, una haki ya kumsikiliza. Mmoja katika vijana wa zama hizi, vijana waliojiona wameingia peponi kabla ya kufa kwao, mnajua aliwaambia nini mzee? Baada ya kumfikishia akaambia, ondoka, utaniambia nini bwana? Mimi salafi bwana, sisi ndo kikundi cha Mtume, sisi ndo watu wa sunna, nyinyi mmepotea. Amemdhalilisha na kumtukana na mashahidi wapo. Ndugu Waislamu, umma huu wa Kiislamu, hatua hii tuliofikia ni husda. Ndugu Waislamu, ndiyo inayochangia. Innal hasada khasilatun shaytaniya wa khallatun yahudiyya. Husda, ndugu Waislamu, ni miongoni mwa tabia chafu za kishetani, na husda ni tabia za Kiyahudi, wala sio tabia za Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha na husda. Hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari, katazame katika ukurasa 6064. Hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim, hadithi nambari 2563, anasema iyyakum wadhanna, jepusheni na dhanna, fa inna dhanna akdhabu alhadith, hakika ya dhanna ni uongo wa maneno. Wala tajassasu, wala msichunguzane. Wala tahassasu, wala msichunguzane. Tajassasu kwa jim, kumchunguza kwa vitendo, kaenda wapi, kapita wapi, anaishi vipi. Na tahassasu pia ni kuchunguza kwa kutega masikio na kufuatilia yale anayoyazungumza. Yote haya ni aina ya kuchunguzana. Wala tanafasu, wala msipende kushindana. Wala tahasadu, wala msihusudiane.
Wala tabaghadhu, wala msichukiane, wala tadabaru, wala msisusane mkagombana. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa ndugu. Wito huu wa Mtume Muhammad uko wapi? Kwa nini tunachukiana? Kwa nini tunashindwa hata kusalimiana? Kwa nini tunafuatana fuatana? Kwa nini tunachunguzana? Kwa nini tunahusudiana kama sisi kweli Waislamu wa kweli? Wito huu uko wapi? Ala qatala Allahu alhasad. Ewe Mwenyezi Mungu uteketeze husda na mahasidi wake. Kam adhhaba min ni'matin wa kam ahalla min niqmatin. Husda imeondoa na kuteketeza neema ngapi za Mwenyezi Mungu na kuleta balaa ngapi? Wa'lamu, natoa bishara njema kwa kila anayesumbuliwa na hasidi, ajue ya kwamba anna almahsudina hum ahlul fadli. Ukiona unafuatwa fuatwa bana bana, ujue wewe una matunda. Ukiona hasidi anakutazama kwa jicho baya, anakuhusudu, elewa ya kwamba lazima uzinduke, unyanyue mikono mbinguni, umshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema alizokupa ambazo wewe umeshindwa kuziona, hasidi wako ndo amekuzindua. Ma yuhsadu almar'u illa min fadailihi bililmi wadharfi au bilba'si waljudi. Siku zote anayehusudiwa ni yule mwenye neema na mwenye matunda. Siku moja nilikwambieni kupitia katika mimbari hii tukufu, shekhe wangu Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki, mzee mkongwe, mzee aliyofariki hali ya kuwa amesujudu, mzee aliyekuwa kipofu, aliyohifadhi Qur'ani tukufu, aliyotoa khutba zaidi ya 1000 na zimeenea katika ulimwengu huu. Alikuwa akisumbuliwa sana na mashekhe wenzake, mara wamempelekea usalama, mara wamempelekea mgambo, mara wamemfanyia hiki. Akasema, jamani, mnajua kwa nini yanakuwa haya? Ni sawa na miti miwili ya miembe, mti mmoja una matunda, mtu mwingine hauna matunda. Watoto wadogo wakiokota mawe, mawe watayapeleka wapi? Bila shaka katika ule mti ambao una matunda. Ndugu Waislamu, ukiona unafanyiwa husda, mshukuru Mungu juu ya neema alizokupa ambazo hajakuonyesha bado, lakini kamuonyesha hasidi wako. Innal hasida sayyi'un niyya, hasidi ndugu Waislamu ni mwenye nia chafu. Hasidi ni khabithi. Muaqaban fi dunya, muaqabun fi dunya qabla al-akhirah. Hasidi anapata adhabu tano duniani kabla ya akhirah. Sikiliza akhbari alizosema Abu Layth As-Samarqandi katika kitabu chake Tanbihul Ghafilin, mjaladi wa kwanza ukurasa 190, anasema Mwenyezi Mungu humpa adhabu tano hasidi duniani kabla ya akhira. Sikiliza vizuri. Ghammun la yanqati, kwanza kabisa dhiki ya nafsi, dhiki isiyoondoka. Hana raha katika nafsi yake, dunia yote imejifunga kwake, milango yote imejifunga kwake, anatamani hata kujimaliza. Hicho inatokana na husda yake, kutofurahia kwake neema za Mungu juu ya Waislamu wenzake. Ya pili, musibatun la yujaru alaiha, atapewa misiba mbalimbali na Mwenyezi Mungu kisha hatolipwa malipo mema hata kidogo. Maana Mwenyezi Mungu akitoa msiba, kamchukua kipenzi chako, msiba wowote ule akikupa, basi ujue kwamba kama ni muumini atakuandikia malipo mazuri, jua ule mtihani aliyokupa. Lakini Mwenyezi Mungu atawapa misukosuko mara kwa mara mahasidi na hatawaandikia thawabu hata mara moja. Ya tatu, wa madhammatun la yuhmadu alaiha, na atawajalia maisha ambayo hayana kheri hata kidogo ndani yake. Ya nne, wasakhatu rabbi, hasira za Mungu zitakuwa na yeye milele mpaka anakufa. Ya tano, waghalqu babi tawfiqi, milango yote ya taufiki inafungwa, dua zake hazipokelewi, milango ya baraka imefungwa, Mwenyezi Mungu hatombariki juu ya husda zake. Hasadu lfata idh lam yanalu falkullu a'da'un lahu wa khusumu, ikiwa yale aliyopewa Muislamu mwenzako Mwenyezi Mungu hajakupa, husda yako hawezi kupelekea yale mambo yakamuondokea. Inawezekana akaongezewa zaidi na Mwenyezi Mungu juu ya tabia mbaya unayofanya.
Hasidi, ndugu Waislam, ana shari kubwa. Imeshuka sura nzima ndani ya Qur'ani juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yenye kinga ndani yake. Anaambiwa ajikinge kutokana na shari ya mahasidi. Qul a'udhu birabbil falaq, sema najikinga kwa Mola mwenye kuleta mwangaza na kuondoa kiza ya usiku. Min sharri ma khalaq, kutokana na shari zote alizoumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Sura tukufu yenye aya kama 5 au 6 tunashindwa kuitumia kama silaha, tunashindwa kuitumia kama kinga kwetu sisi. Unajikinga na Mwenyezi Mungu kutokana na shari zote alizoumba, kutokana na shari ya wanga wenye kutembelea watu usiku, na kutokana na shari ya mahasidi. Ndugu Waislamu, anasema mmoja katika wasemaji, alhasudu la yasudu, hasidi hawezi kuendelea, hasidi hawezi kwenda peponi, hasidi amali zake hazipokelewi, hana mema hata kidogo. Na sana sana mahasidi ndio wanaoongoza kwa magonjwa ya moyo, kwa sababu anaweka kifundo moyoni, roho inajikunja kama korosho. Kwa nini? Kwa nini? Inauma, inapata joto, inakwenda, matokeo unasikia amepata ya kupanda au ya kushuka. Na Waarabu wanasema ilhasid yahsud warazik yarzuk. Hasidi siku zote anahusudu, lakini mtoaji wa riziki hakana kwamba haoni, anaendelea kutoa riziki yake. Namalizia khutba yangu kwa visa viwili adhimu kabisa vinavyohitaji nyinyi mufanyie mazingatio makubwa, ndugu Waislamu. Kisa cha kwanza ni tukio lililotokea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Anas. Katazame katika Musnad ya al-Imamu Ahmad mjaladi wa 3 kurasa 166. Katazame katika kitabu cha al-Imamu An-Nasai Al-Kubra inaitwa, ukurasa 10559. Anas ibn Malik anasema tulikaa siku moja na Mtume msikitini kama mimi na nyinyi tulivyokaa. Mtume akawa anawatolea mawaidha maswahaba, anawafundisha maswahaba. Ghafla akasimamisha akasema, yattali'u alana fikum rajulun min ahli aljanna, nani anataka kumjua mtu wa peponi? Kila mtu anataka kujua mtu wa peponi. Akasema, mnaona mlango huu? Hivi sasa ataingia katika mlango huu mmoja katika watu watukufu, watu wa peponi. Hapo tena maswahaba hawako tayari kumsikiliza anachokisema Mtume, wanataka kuona atakuwa nani. Ndugu Waislamu, Anas bin Malik anasema fatalaa rajulun min al-ansar tantifu lihiyatahu min wudhuihi qad ta'allaqa alayhi fi yadihi shimal. Ameingia sahaba mmoja katika masahaba wa Madina, sahaba mpole, hana umaarufu, mnyonge, hana jina kama masahaba wengine. Maji ya udhu yanachuruzika katika uso wake mpaka katika ndevu zake. Kashika ndala zake kwa mkono wa kushoto, taratibu ameingia mnyonge, hapendwi kimbele mbele. Kaka mwisho katoa salamu, anasikiliza darasa ya Mtume. Mtume akaendelea kusomesha, watu wakaondoka. Siku ya pili darasa likaendelea, Mtume akasomesha. Ghafla akasimama akasema, hivi sasa ataingia mtu wa peponi mlangoni. Masahaba akasema, nani tena huyu wa pili? Hatimaye sahaba yule yule anaingia katika hali ile ile, maji ya udhu yanachuruzika, kashika ndala kwa mkono wa kushoto. Siku ya tatu vile vile anaingia sahaba yule yule, jambo lililompelekea Abdullah ibn Amr ibn al-As, sahaba mkubwa wa Mtume, kutaka kumchunguza yule. Jambo gani lililompelekea Mtume kumtangazia pepo zaidi ya mara tatu? Akamfuata akamwambia, ndugu yangu, samahani, baba yangu amenifukuza nyumbani, nimepishana naye lugha, na ameniambia wallahi, nimeapa sitaki kukuona katika nyumba yangu siku tatu nzima, na nikienda nitamsababishia kutoa kafara ya kufunga siku tatu. Sitaki kumpa dhambi madama amekasirika, naomba unihifadhi nilale na wewe katika nyumba yako. Hakuna ugomvi baina yake na baina ya baba yake. Anataka kujua ana nini zaidi apate kumwiga, sio ampikie majungu na masufuria.
Sahaba yule mcha Mungu akubali, sema ahlan wa sahlan. Amekaa naye masaa 24 siku ya kwanza, wamekula chakula cha usiku wakalala. Usiku wa manane wakamshana wanaswali. Yule aliyetangaziwa pepo kachukua udhu, kaswali rakaa mbili na kurudia kulala. Yule ambaye anataka kujua mwenzake ana nini, kachapa sala za usiku mpaka alfajiri. Akasema labda leo kachoka, kesho nitamchunguza usiku anafanya nini huyu. Kesho yake vile vile sahaba yule ameamka usiku wa manane, kaswali rakaa mbili, kavuta nyiradi kidogo, kalala. Huyu usiku kucha na swali. Siku ya tatu akasema mpaka nikamdharau. Sasa Mtume ikamtangazia pepo, ni mtu mwenye mchovu bwana, raka mbili tu kamdharau. Anasema wallahi mpaka nimefikia hatua ya kumdharau. Siku ya tatu nikaona niondoke tu bwana. Lakini akasema ndugu yangu, mimi naondoka, nashukuru kwa ukarimu wako. Jambo moja nataka nikwambie, Mtume hakuna baina yangu na baina ya baba yangu ugomvi. Nimetumia hikma tu niishi na wewe nikuchunguze, kwa sababu Mtume katuchanganya. Katuambia ataingia mtu wa peponi hivi sasa katika mlango huu, umeingia mara tatu, siku tatu mfululizo. Nitaka kujua unafanya nini. Rakaa zenyewe za usiku mbili, ndugu yangu. Akasema, angalia ndugu Waislamu, kashatangaziwa mara tatu peponi, hakunyanyua bega juu kama mtu aliyopigwa jeki. Sisi sasa hivi unajua tena ndo sisi bwana, wasemaje bwana? Au mtu eba rudia, bwana fulani njoo, fulani njoo. Watu wanaambia mimi sio mcha Mungu. Sikiliza hapa, Mtume kasema mwenyewe mimi mtu wa peponi. Hakufanya hivyo ndugu Waislamu. Akasema ma huwa illa ma raita, ndugu yangu bwana, nashukuru umenichunguza na kunigundua mimi ni mdhaifu na mpungufu katika ibada. Hakuna ibada nilizokuwa nazo zaidi ya hizo ulizoona bwana. Hakujisifu na kujitamba. Yule bwana akasema basi mimi naondoka. Abdullah ibn Amr anaondoka, akamuita akasema njoo. Anamwongezea sasa, anamwambia hakuna bwana isipokuwa hichi, hayo uliyoyaona juu yangu, isipokuwa mimi nina tabia moja, ghaira anni la ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghisha. Kwanza kabisa nina tabia mbili, labda hizi zimenipelekea Mtume kunitangazia kwenda peponi. Ndani ya nafsi yangu siku zote siweki mikakati ya kumfanyia khadamu Muislamu wenzangu. Hilo la kwanza. La pili, wala ahsudu ahadan ala khairin a'tahu Allahu, sijawahi kumhusudu mtu juu ya kheri alizompa Mwenyezi Mungu. Nikisikia fulani kaongezekewa amejenga nyumba, fulani kabadilisha gari sasa ana nyingine, fulani sasa juzi kalipwa katika malipo ya watu wa Afrika Mashariki apata milioni 50, nasema alhamdulillah, alikuwa na hali ngumu, Mwenyezi Mungu kweli unajua kumruzuku, mpe Muislamu mwenzangu. Sijawahi kumwekea husuda katika nafsi yangu Muislamu mwenzangu. Haya ndio amempelekea Abdullah ibn Umar akasema hiya hiya allati la yutiquha kathirun minna, wallahi hii ndiyo iliyokupelekea wewe kutangaziwa pepo. Wengi wetu tumechemka hapo. Kisa cha pili ndugu Waislamu, na namaliza khutba yangu. Katika zama zilizopita kulikuwa na mfalme. Katika watu waliokuwa karibu na yule mfalme kulikuwa na kijana alikuwa anaitwa Ahmad al-Yatim. Alikuwa yatima, ameokotwa akiwa mtoto mdogo sana. Ahmad al-Yatim, maarufu Ahmad Yatima. Mfalme alimpenda sana, akamlea, akawa mtu mzima, akamweka karibu, akawa anamtumia katika mambo mbalimbali. Mmoja katika mahasidi kachukia, kwa nini kapendwa? Wallahi watu wanarogana mpaka kwa nini kawa dereva wa bosi. Nimepata kusikia vijana siku moja wanazungumza katika kampuni yao, bosi anapenda kumchukua kama bodyguard moja katika wafanyakazi wale. Wamefunga safari kwenda kwa mganga, wasema safari za kutoka na bosi bana zinalipa. Sasa kwa nini kila siku anamchukua yeye? Wanataka kumpiga mzinga mkubwa wamlaze kitandani Muislamu wenzao, ili washike nafasi ya kujipendekeza na bosi. Bosi wa mabosi anawaona na atawanyima kheri siku ya Kiyama. Sasa amehusudiwa kijana Ahmad al-Yatim. Yule hasidi akamfuata mfalme, akamwambia mfalme, wewe unampenda sana huyo Ahmad, lakini Ahmad mara kwa mara, manake mfalme akimuita anapenda kumnongoneza kila wakati. Anasema bwana, kila ukimuita unamnongoneza, mdomo wako unatoa harufu mbaya, anakusengenya kwa watu. Wafalme mnajua tena, hataki cha hilo, ni kukuchinja moja kwa moja. Asema kweli huyu Ahmad nimemlea mimi. Asema kweli bwana. Kumbe ule ukaribu kunongoneza, anataka kujua Kama ana kaa la moto katika nafsi yake, ndivyo hasidi alivyo, kaa la moto ndani ya nafsi yake. Asema kesho we mchunguze tu, akikusogea ukimwita atafunga mdomo. Asema haya, nitaona, na kama itakuwa hivyo adhabu yake ni kunyongwa tu. Kesho ndugu Waislam, time ya kuwasili pale katika kaa ya yule mfalme, si wote wanafahamu. Kabla ya Ahmad kwenda kule, alimwalika chakula maksudi. Angalia hasidi alivyokuwa mbaya. Katika chakula hicho kamjazia vitunguu saumu na vitunguu maji. Asema madaktari wameisifu hii nzuri sana, kula bwana, kula bwana. Kamsogezea Ahmad mpaka ametafuna vitunguu. Sasa kinywa kimekuwa nini? Kinanuka. Baada ya hapo saa 1 wanakwenda kwa mfalme.